Yeah, I'm ready now. Tary Venture, what's up? Ibukago.
Ben, Ben, Ben,
Asante ndugu zangu kwa kuniamini tena na neno kichwani mwangu, na inapaswa kusema ee Mungu wangu ninakuhitaji tena. Niko mimi na ndugu zangu leo tumeungana tena, baada ya kufikiri yo usiku na mchana, nikapata dalili yo moja kubwa sana. Tutafanya nini huu mradi ukishindikana? Tutatumia akili mpaka itawezekana. Ni vigumu kushindwa mtu ukiwa na kitu, so rahisi kushindwa kama ukiwa na kitu. Maombi yetu yanalindwa na Mungu anajibu. Ona sasa tumeshinda, tumevuka lijaribu. Asante viongozi katika jukumu hili, mimi nawapa pongezi zaidi ya mara mbili. Wenye viti mabalozi, umeshuhudia hili. Kuna mtu aliota njozi kama hii mara mbili, kwamba tubuni mradi, tujenge darasa, tuongeze itikadi, tuache anasa, tusiweke ahadi, tusiingizie siasa, tusiishi kwa jadi, maisha ya kisasa. Naomba tujipongeze kwa hapa tulipofika, makofi tuongeze na tusahau shida. Kwanza shida ndio nini? Watu tuanze kuzunika, na wakati watu makini tunao wenye uhakika. Hili jengo letu sasa limekwisha, jitihada zetu zimekamilika. Ibu kiongozi wetu amehakikisha tuje na watoto wetu na tuanze kuandikisha. Asante Mungu Baba muumba mbingu wa dunia, umetupa baraka na afya umetujalia. Tunatoa sadaka ya malaki kwa mamia, umetuvusha mipaka hata pasipo na njia. Asante Mungu Baba muumba mbingu wa dunia, umetupa baraka na afya umetujalia. Tunatoa sadaka ya malaki kwa mamia, umetuvusha mipaka hata pasipo na njia. Na njia, hata pasipo na njia, na njia, hata pasipo na njia. Leo mambo hadharani, mimi natoa siri, nishaliona jambo jamani na mkanda kamili. Ni mtu wa aina gani anayeweza hili kutoa msaada kanisani na weke nadhiri? Waswahili husema upendo wa mtu ni asili. Kikweli Ibu ni mwema, mangapi ametufadhili, anatoaga kwa neema zaidi ya mara mbili. Ukimwomba anatoa mapema na anatoa kwa kadiri, mwenyewe anahakikisha na anatoa kama funzo na kusimamisha maridadi kama nguzo. Mengu meanzisha shuleni kutoa tuzo, ni mengu meelimisha, mimi naweka kumbusho. Metujengea kanisa, metujengea hadi shule. Tunajiuliza ni Ibu huyu ama yule? Ibu mtenda miujiza, je ni Yesu yule? Na wabaya wanaumia unavyotoa bure. Asante Mungu Baba muumba mbingu wa dunia, umetupa baraka na afya umetujalia. Tunatoa sadaka ya malaki kwa mamia, umetuvusha mipaka hata pasipo na njia. Asante Mungu Baba muumba mbingu wa dunia, umetupa baraka na afya umetujalia. Tunatoa sadaka ya malaki kwa mamia, umetuvusha mipaka hata pasipo na njia. Sasa natoa pongezi kwa wote mliohusika, nafanya maombezi, mikono yenu nashika. Hatutaki watu lesi na wasioaminika, hatutaki watu wezi na wasiowajibika. Naomba nimsimamishe mgeni moja kwa moja, naomba nimkaribishe jembele moja kwa moja, pia jitambulishe, ongea hata neno moja. Naomba tumsikilize kabla kuandaa hoja. Wageni waalikwa, sijui tuseme nini. Kwanza tuna uhakika, pili tunawaamini, lakini sisi wenzenu shida hasa najua nini, tunadaiwa riba kama milioni 20. Tunavyowaona mbele yetu, hakika mna hazi. Mtubusi si wenzetu, tuokoe hili jahazi, ili watoto wetu wasipate malazi. Tulinde mazingira yetu, usafi ndani ya makazi, sio sisi peke yetu, walimu na wazazi. Hili ni taifa letu kesho, hizi ni ngazi, pia ni jukumu letu kuokoa hiki kizazi. Tukiacha takula kwetu watakuwa majambazi. Nimepima kiasi chenu cha upendo kipo juu, mi mdogo wenu na waombea makuu. Navona matendo yenu kweli yananipa nafuu, nitapeleka taarifa zenu hadi kwa Samia Suluhu. Nimenyosha maelezo kwa mkuu wa wilaya, ametoa maelekezo safi tu bila ubaya, kwamba tuna vigezo vya kufanya mambo haya, pili tuna uwezo kubadili maisha haya. Kweli tuna viongozi maridadi wazalendo, wanapiga kazi, hawajadili skendo, wanaongea nasi alafu kwa upendo. Pili wamekuwa wawazi kwa sura hadi matendo. Wananchi wa Lusitu kweli mna moyo safi, unajua mimi na wasifu mnavyochapa kazi, mmekuwa uadilifu sio watandawazi, alafu ni waaminifu mtu akiwapa kazi. Asante Mungu Baba muumba mbingu wa dunia, umetupa baraka na afya umetujalia. Tunatoa sadaka ya malaki kwa mamia, umetuvusha mipaka hata pasipo na njia. Asante Mungu Baba muumba mbingu wa dunia, umetupa baraka na afya umetujalia. Tunatoa sadaka ya malaki kwa mamia, umetuvusha mipaka hata pasipo na njia. Tary Venture, hakika Ibu ni Mwema.